Ni ndugu waandishi wa habari, ninayo furaha kubwa sana leo kuwakaribisha katika tukio hili la kihistoria la kumtambulisha balozi wetu Malkia, mtu ambaye mmemfahamu kwa muda mwingi anayejulikana kwa jina la Queen Oscar. Tunajisikia furaha kubwa na fahari kuwa na Queen Oscar kama sehemu ya familia ya BM Car Dealers, na tuna shauku kuona jinsi atakavyoweza kufanya maajabu katika tasnia hii ya uagizaji na uuzaji wa magari kupitia kampuni yetu ya BM Car Dealers, yeye akiwa kama balozi au ndio sura na taswira ya kampuni yetu. Kama mjuavyo, kampuni ya BM imejikita kwenye ubora katika kutoa huduma za uagizaji na uuzaji wa magari. Kuanzia tunapoanza, unapopata wazo la kuagiza, tunakushauri, tunakusaidia kupata gari, na baada ya kununua bado tunaendelea kuwa pamoja na wewe kukushauri namna sahihi ya kutunza gari lako. Wateja wetu wamekuja kwetu wakiwa na uhakika kwamba watapata huduma bora na watatritiwa kwa heshima kubwa sana. Kwa muktadha huo, Balozi Queen kama anavyofahamika ni mwanamke mwenye weledi katika nyanja ya biashara, anayejua nini cha kufanya ili biashara ikue na anayejua kuwasiliana na kuhudumia wateja vyema. Tuliona kwamba ni perfect fit katika kampuni yetu, kwamba tukiwa na mtu huyu, unasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Queen kwetu sisi ni kiungo sahihi sana kati yetu na wateja wetu ili kukuza biashara yetu. Tunaamini ubia kati yetu na Queen kama balozi wetu utatuletea mafanikio makubwa sana katika biashara hii ya uagizaji na uuzaji wa magari. Kwa kuhitimisha, bila kuchukua muda wenu mwingi, kwa sababu najua shauku kuu ni kumsikia malkia wetu wa leo, balozi wetu mpendwa, mwanadada mwenye weledi mkubwa wa biashara na upambanaji, Queen Oscar, nisiwapotezee muda, lakini nitoe shukrani sana za dhati kwa Queen kuweza kukubali kufanya kazi nasi kama BM Car Dealers Tanzania Company Limited, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari ambao mmekuwa pamoja nasi siku ya leo. Ni imani yangu kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja, Queen, BM Car Dealers na waandishi wote kuendelea kupeperusha bendera vyema ya BM Car Dealers. Asanteni sana.
Asante sana John, mkurugenzi wa kitengo cha masoko. Lakini baadaye baada ya
Ninayo furaha kubwa sana leo kwa nafasi ambayo nimeipata, na niwashukuru kwanza nyinyi kuitikia wito na kutambua kitu ambacho kinataka kuendelea, kutupa nafasi hiyo sisi kama BM Car Dealers, kwa sababu nimeshakuwa balozi. Niwashukuru sana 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 ndugu waandishi wa habari. Lakini pia ninayo furaha kubwa kuwa balozi kwa mara ya kwanza wa kampuni hii ya uuzaji na uagizaji wa magari. Kwa jina naitwa Queen Oscar Masanja, wengi wananiita Malkia, na sasa nitatambulika kama balozi wa BM Car Dealers. Nimelipokea swala hili kwa furaha kubwa sana. Kama mmeona mitandao yangu ya kijamii, kama mmenifuatilia, tangu nilipokubaliana nao nimekuwa na shauku ya kuona hii siku ifike ili niweze kuzungumza nanyi machache ambayo yataanza kuleta tija kwenye kampuni hii. Nisichukue muda mrefu sana, nilitamani kuja kuwa balozi ambaye nitakuwa na kitu cha tofauti kidogo. Hivyo nilipendekeza kuwa na jambo ambalo litaweza kuwashukuru wa mama. Kwanza kabisa kwa sababu mimi ni mama, natambua mchango wa mama kwa jamii, natambua mchango wa mama kwenye familia. Ili uwe mama bora lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujitume, lazima ujitoe kwa moyo wote. Sasa nikaona mara nyingi sisi kama wadada, wakaka, baba zetu tumekuwa na uwezo wa kuwanunulia wake zetu, magirlfriend zetu magari, lakini mama huwa anasahaulika. Nikapendekeza tuwe na kampeni ambayo tutaizindua hivi karibuni itakayokuja kuwa na jina la gari la mama yangu.
Na sisi kama BM Car Dealers tutatoa zawadi ya gari. Hivyo siku ya uzinduzi tutatangaza jinsi gani mtu anaweza kushinda gari hilo kwa ajili ya mama yake. Kampuni ya uagizaji wa magari na uuzaji BM Car Dealers ni kampuni inayozingatia ubora katika uuzaji na uagizaji wa magari, lakini pia imekuwa ikizingatia muda, timing. Vile vile jinsi gani ambavyo unaweza kulipata gari kwa gharama nafuu au unaweza kulipata gari katika hali ya kulipa kwa awamu. Hivyo utakapokuja ofisini kwetu au kutufikia sisi au utakapowasiliana na mimi direct, nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kumzawadia mama yako gari au kumnunulia, ili siku ya tarehe 14 Mei, siku ya mama duniani, iweze kuwa bora kwa mama yako na kwa mwanamke kwa ujumla. Tumedhamiria kufanya kazi na si kwamba tu hii kampeni ya gari la mama yangu itatupa sisi fursa ya kuuza magari, lakini pia itatufanya sisi kusherehekea ubora na majukumu ya mama katika jamii. Nishukuru sana kampuni, uongozi wa BM Car Dealers, wafanyakazi wote na Watanzania kwa ujumla. Naamini mtafanya kazi vizuri pamoja nami, tutashirikiana kufanya biashara pamoja. Naahidi kufanya kazi kwa bidii na uweledi, na bado nitaendelea kuwa pamoja nanyi.
Asante sana.
Shukran sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Naomba
Asante.
Lakini tunaona unapata ubalozi. Kwa nini hii haikuwahi kutokea nyuma, imekuja kutokea sasa baada ya kuwepo kutokuelewana au kutokutaka kuendelea na ndoa yako wewe na mumeo? Hayo madili kwa nini kuyapataga nyuma, unaona yanakuja sasa yanashamiri sasa?
Asante. Kwanza nisingependa kuweka link kati ya familia na masuala yangu ya kazi. That's number one. Lakini number two, nadhani nilikuwa kimya muda mrefu kwa sababu unapokuwa mama wakati mwingine unatulia na kuangalia a man ahead anafanya nini. Lakini kuna wakati unasimama kwa miguu yako miwili na kuweza kuendesha familia yako. That's why I'm here.
Asante sana.
Karibu brother, unaitwa nani?
Naitwa Richard kutokea ITV. Ningependa niulize swali kwa upande wa BM Cars. Kwa nini labda mtu atumie BM Cars japokuwa kuna kampuni nyingi sana za zinazohusika na masuala ya magari kwa hapa nchini, tena kwa kipindi kama hiki? Kwa nini yani mtu mpaka yani aseme sasa nitumie BM Cars katika masuala mazima ya kununua magari au kuagiza magari?
Asante sana. Swali zuri. Ni ukweli kabisa, yako makampuni mengi ya kuagiza na kuleta na kuuza magari, lakini mara nyingi tunajikita kwenye kitu kinachoitwa ubora. Tunavyo vitu kadhaa ambavyo sisi tunatofautiana na wengine. Kwanza, tunahakikisha unapata gari la chaguo lako. Kwa hiyo unapokuja, sisi tuna buffet. Hatuleti tu sahani iliyojaa wali nyama au wali maharage. Maybe siku hiyo unatamani kula baga. Kwa siku zote sisi tunakuja na buffet. Tunakuuliza gari unalotaka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunazo scheme au taratibu za kulipa kidogo kidogo. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inatusababisha sisi tutofautiane na watu wengine. La tatu, tunahakikisha gari linakufikia ulipo. Hiyo ni kitu kingine ambacho kila mtu nadhani anatamani kwenye hii dunia ya teknolojia. Hatuzunguki huko na huko kuanza kutafuta hiki na hiki, ila tunakuletea gari mahali ulipo. Lakini kitu kingine cha muhimu na kikubwa ambacho wateja wetu walioanza kufanya kazi na sisi, tumekuwa na snowball effect. Sijui kama mnafahamu, kuna wale wadudu walikuwa wanazungusha yale wakati wa utoto, wanasema vilingisha nini ile, sitaki kusema zile lugha. Sasa wazungu wanaita snowball effect, kwamba anaanza na kidogo kidogo anajaa.
Bora.
Kwa hiyo tangu tumeanza wateja wetu wanazidi kuongezeka. Hii inathibitisha kwamba huduma zetu kwa wateja ni bora kabisa, kwa sababu hatufanyi kazi ya konda wa daladala kukupigia kelele uingie kwenye gari afu tunakuacha. Hapana. Sisi ukinunua kwetu, wewe ni ndugu yetu, tunaendelea kutoa huduma zinazoitwa post sales service. Kwa baada ya kununua na kabla ya kununua, tunaendelea kuwa na wewe, kuendelea kukushauri namna bora ya kupata gari bora unalolitaka, skimu ya kulipia kidogo kidogo, na baadaye tunakushauri jinsi ya kulitumia, na ukipata matatizo mbalimbali bado sisi ni wadau wakubwa pamoja na wewe. Hizo ndio sababu za muhimu sana kwa nini ununue gari kwa BM Car Dealers.
Ndiyo.
Hapo kwenye skimu ya kidogo kidogo sijaelewa. Mtu anaponunua
Naona liko nje ya familia yangu, sio?
Ndio, ni changamoto tu za kina mama na jinsi ya kusonga mbele.
Nitalijibu in general. Mwanamke ni kiumbe bora sana katika jamii. Na mwanamke siku zote ana play nafasi kubwa sana zaidi ya mwanaume, naweza kulitetea hilo. Na ndio maana unakuta hata nyumbani unaweza ukakaa ukashangaa baba anauliza, hivi soksi yangu iko wapi? Soksi ni kitu kidogo sana, lakini mwanamke ndo anajua ilipo, au sio? Sasa wanawake wengi wamekuwa na kile kitu cha utiifu kwamba unapokuwa na mwanaume unatii kile ambacho yeye anahitaji. Ndio maana tunakuwa kidogo tuko kimya. Lakini mwanamke kama mwanamke akisimama kwa miguu yake miwili anaweza kufanya kitu kikubwa, anaweza kumake wonders. Yeah.
Sawa, karibu dada.
Karibu.
Mchumbia kikazi.
Kichumba kazi.
Namna ya kukupata nitupie.
Yeah.
Wewe jibu mengine.
Sawa. Mkataba wangu naweza kusema ni mkataba endelevu kwa sababu mimi zaidi ya kuwa balozi pia nimepata fursa ya kuwa mfanyakazi ndani ya kampuni ya BM Car Dealers. Kwa hiyo naamini ubalozi wangu hautokomea hapo. Lakini swali la pili la jinsi gani utanipata, nitamruhusu bosi wangu hapa atanijibia. Lakini swali la tatu ambalo liko humo humo ndani ya swali hilo, ya kwamba ni kiasi gani nimepata, naomba kiwe ndani ya box.
Asante. Asante sana. Labda kwa kuokoa muda nikimbilie ili namna ya kumpata. BM tunaamini hatumiliki watu. Ndio imani na ndio values yetu. Hawa watu ni watu wanaweza wakafanya kazi na wakafanya, yani wanaweza wakafanya kazi na sisi kwa mikataba tuliyokubaliana, lakini wakafanya kazi zingine za kujiongezea kipato. Kwa hiyo anapatikana taratibu tu ni nzuri, kwa sababu mnajua utaratibu, mtu akishakuwa kwenye mkataba kuna namna ya kuongea na watu wa BM. Mmekumbuka kuna kesi moja imetokea hapa juzi ya mchezaji mmoja, sitaki kumtaja, ni kwa sababu ya kufuata taratibu, lakini anapatikana, ni sisi tu kuwasiliana. Kuhusiana na amount ni kiasi gani kwa sasa, kama alivyosema, tunaomba tuifunge. Na by the way, tumeendelea kuwaambia sisi ni wazee wa buffet. Sisi hatuji na msosi huko tayari. Kwa hiyo wewe inategemea una nini, unafanya nini, na katika hii mikataba ya maambasada kuna value anayokupa, ndio hiyo tunaiquantify na tunaicharge accordingly. Kwa hiyo karibuni sana, ukipitia kwetu unampata na yeye unaweza ukaongea naye tukakaa mezani, lakini ni nisemaje, wanasema ni mfanyakazi huru, sio huria.
Sawa sawa.
Sawa. Pia kama mwanamama, na huu ni mwezi wa wanawake, labda kwenye Oscar umepata majukumu makubwa ya kikampuni kupeleka kampuni mbele. Labda wewe ni mwanamke wa namna gani unapokuwa kwenye majukumu nje ya majukumu ya kibiashara kama haya, na una experience kiasi gani?
Sawa.
Sawa. Nikianza mimi ni respond kwa swali lako, tuliona nini? Cha kwanza kwenye biashara tunaangalia unafanya biashara na nani. Ni kama tunavyopanga timu. Huwezi ukawa unachukua kila mchezaji. Sasa vitu tulivyoviona, vya kwanza tunaangalia kuna kitu kinaitwa brand association. Lazima mtu unayefanya naye kazi awe ni ana haiba, anaheshimika. Lakini la pili unaangalia uwezo wake wa biashara. Anapozungumza Warren Buffett kuhusiana na jinsi ya kuteua watu wa kufanya nao kazi, anasema anazungumza vitu vitatu. Cha kwanza anazungumza uwezo wa akili, cha pili anazungumza integrity, cha tatu anazungumza hard working. Lakini anasema hiki cha pili ukikikosa, ambacho ni integrity, ile uadilifu, afadhali umwache huo mtu kwa sababu atakuumiza. Mtu anayekosa uadilifu lakini ana akili na ni hard worker ni changamoto kubwa, kwa sababu kama atakuibia atakuibia kwa akili sana, alafu kwa bidii sana. Kwa hiyo tuliona uadilifu wake, lakini pia tukaona uwezo wake wa biashara wa akili, na tukaangalia mambo mengi. Mkikaa naye mezani ni mtu ambaye mnajiuliza kwamba huyu ni mwanafunzi wa huyu ni anatoka Harvard Business School, MBA, au ni mtu tunayemfahamu kila siku. Kwa hiyo katika yale mazungumzo ya awali tu tuliridhika kwamba tuna mtu bora. Lakini ukiendelea kwenye hii dunia ya kisasa ya social media, mimi ni mtaalamu kwenye eneo hilo. Anakuwa kwa rate ya followers 1500 kwa siku. Kuna watu kati yenu hapa mmeanza mitandao ya jamii toka mwaka gani sijui, hamjafikisha hata watu 1500.
Lakini ukiangalia followers wa Queen ni 1500 hiyo rate kwa siku. It's a very good rate. Kila mfanyabiashara atatamani kufanya naye biashara. Asante.
Sawa, kuna swali lingine?
Aliuliza swali lingine.
Ah, sawa. Uliuliza mawili. Kwa kuna lingine kwa
Yeah, ulikuwa umeuliza?
Ni kwa upande wako experience yako ni biashara.
Sawa.
Huu ni mwezi wa wanawake, lakini pia experience yako naona umekusifia sana kwamba
Asante. Asante. Nimeanza kuingia kwenye biashara tangu mwaka 2006 na nimefanya kazi na makampuni mengi makubwa. Nimefanya kazi na makampuni ambayo nisingependa kuyataja, lakini ni makubwa na yanatambulika, na naamini hata hapa wapo wananisikiliza na wanajua uwezo wangu wa kazi. Katikati kwa muda kama wa miaka 10 hivi kidogo nilikuwa niko kimya nikiangalia zaidi masuala yangu ya familia. Sasa nimeamua kurudi tena kwenye game na naamini niko vizuri na nitafika ambapo na target kufika.
Sawa.
Mimi ni
Mimi kwa binafsi ningependa kufahamu hilo. Lakini pia kuna chokochoko kwamba tayari ushaondoka kwenye nyumba ambayo ulikuwa ukiishi wewe na familia yako na watoto.
Okay.
Pia watu wangependa kufahamu ukweli ukoje ili wajue Queen kweli yuko kama ambavyo tunasikia. Kwangu mimi binafsi ningependa kufahamu.
Okay. Unajua tunawaheshimu sana waandishi wa habari sana sana, na nilisema kwamba sitazungumzia masuala yoyote ya familia, lakini pia kuna jinsi ambavyo naweza kujibu ili nisiwe nimewakosea. Kwa upande wa talaka bado sijapata talaka. Nadhani sio kesi kusema kwamba umepata au hujapata, lakini iko kwenye process, naamini itanifuata niliko. Sawa? Na kwa upande wa nyumba na kuhama, yes I'm out, na nimeshaachana na hiyo nyumba, niko na familia na watoto wangu sehemu nyingine, napambana na maisha na naamini tutafika tulipopangiwa na Mungu kufika.
Amen.
Kwa sasa hivi namtanguliza Mungu mbele, lakini nafanya pia kazi kwa bidii.
Inshallah.
Yeah.
Asante.
Naitwa Muhammad Musa Habari.
Karibu brother, umenyosha.
Ya,
Una swali?
huyu bwana kataka kujua kuhusu, mimi nataka kujua tu kuhusu usalama wako, maana nao tuambie kidogo usalama wako uko sio mzuri.
Yeah. Yeah.
Vipi kuhusu usalama wako sasa na vipi kuhusu jeshi la polisi linaendelea kusaidia kuhusu usalama wako?
Ndio. Labda mimi naamini kwanza mlinzi mkuu ni Mungu. Kwa hiyo niliomba kweli msaada. Serikali inajua nini imefanya na inajua nini inaendelea kufanya. Wakati mwingine pengine watu wanafanya vitu kwa siri. Inafika mahali unaamua labda kuishi kwa wasiwasi, lakini kuna muda unafika unasema hebu ngoja niishi alafu nimwachie Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kibaya au kizuri kitanipata, naamini.